What's up Tanzania, mambo vipi? E bwana, leo mimi nataka tuangalie vitu ambavyo Zuchu amekuwa akimzidi Nandy. Yeah, Zuchu anamzidi Nandy baadhi ya vitu. Na watu wengi wamekuwa wakiona nimezungumza vitu vizuri vingi ambavyo Nandy anavyo na Zuchu amekuwa akikosea. But this time wacha tuone vitu ambavyo Zuchu anavyo and then Nandy hana hivyo vitu. Let's go. First of all, wote nadhani mtakubaliana na mimi kwamba katika suala zima la fashion Zuchu yuko vizuri sana. Yaani Zuchu ana ule muonekano fulani hivi wa kisanii, wa kistar, unajua ana muonekano wa kidoja cat. Yeah, hii nayo imeenda. So Zuchu bana mara nyingi amekuwa akiangalia mavazi ambayo yako unique kwa upande wake, nguo ambazo hazijavaliwa sana na watu wengine. Aina ya mitindo ya nguo ambazo anazivaa ni nguo ambazo hakuna star pengine ambaye amewahi kuvaa. Kwa mfano, hii suruali ambayo unamuona nayo hapa ambayo iko na mikia ya farasi kwa chini ni bonge moja la fashion ambalo hatujui kama ni endo amedesign akampelekea tu designer wake kumshonea au designer yake ndo amefanya mambo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Of course ukiangalia suruali yake utagundua ni suruali ya kawaida tu, lakini imeongezewa nakshi pembeni. Huo wote ni ubunifu jamani, tena ni ubunifu wa hali ya juu hasa. Kwa hivyo mara kwa mara Zuchu amekuwa akijitafuta sana katika swala zima la kuwa na muonekano mzuri, muonekano wa kistar. Unajua ukiwa star hutaki kuonekana kama watu wengine, kitu ambacho kwa upande wa Nandy hajakipatia kipaumbele kabisa, na hapa ndipo ambapo Zuchu anambeat Nandy vibaya sana. Of course hawa wote ni wasanii wa kike wa Kitanzania wanaofanya vizuri, lakini unajua ukiwa unafanya kitu fulani ambacho unafanya na mtu fulani katika tasnia moja, basi lazima kutakuwa kuna kaushindani pale kati, na ushindani wa Zuchu na Nandy ndio uko hapo, kwa sababu wote ni wana music. Kwa hiyo kwenye upande wa fashion Zuchu kaa naye mbali kabisa.
Naongea na Gojo, analopanga huwezi pinga, never know.
Ukiangalia huku kwa dada yetu Nandy, mara nyingi amekuwa akivaa zake kawaida and then anajirekodi zake, hajali wala nini. So swala la fashion, ku kill the vibe nini, yani kwake sio kipaumbele, sawa. Na ndo maana tunaona Zuchu hapo amemwacha mbali sana na sometimes anatuvalia kawaida, yani kama hivyo kikoti chake mwenyewe amemaliza. Lakini Zuchu mara nyingi waga anahakikisha kwamba anatokelezea ile kiasi kwamba lazima mgeuze shingo zenu muangalie amevaa nini tena huyu. Yes, so dada yetu Nandy mwenyewe anajiheshimu, anavaa kama anaenda zake bungeni, habari ya party. So hii ndio tofauti kubwa sana ambayo ipo kati ya Nandy pamoja na Zuchu. Kitu kingine ambacho Nandy amini Zuchu anamzidi Nandy ni kumaintain muonekano wa mwili wake. Unajua Nandy amejifungua, kwa hiyo sio rahisi sana kumaintain muonekano. Nandy ameshaotaka kitambi fulani hivi, kitambi chetu cha uzazi, I think mnaelewa. Lakini Zuchu amemaintain na ameweza kumaintain kwa sababu pengine kwa sababu bado hajapata mtoto. Kwa sababu Nandy pia ambapo hajapata mtoto kipindi kile alikuwa na kaflati tummy na yeye pia, lakini sasa hivi tayari kakitambi kameongezeka. Lakini ukiangalia kwa upande wa Zuchu yuko na flat tummy ya kufa mtu kama unavyoona, so nguo yoyote ile anavaa na bado anapata muonekano mzuri. So anakuwa kama enga, yani nguo yoyote ile anatundika na bado anapendeza. Huyo ni Zuchu. Sasa Nandy kwenye upande wa muonekano hasa wa mwili, kumaintain, kunenepa na nini, imekuwaje?
Na niko na Iris. Unamwona Iris huyo? Mamake yule kule. Iris anaongea na simu. Okay guys, kiukweli kunenepa nimenenepa kweli. Na wale walikuwa wanasema Nandy umefanya nini kupunguza tumbo si nini? Sometimes naonekana na kitambi, sometimes sina, inategemea nimekula nini. But ni mazoezi. Haya.
So huyo ndio Nandy, and of course ameadmit yeye mwenyewe kwamba ni kweli amenenepa, na tukiangalia hapa katika uso wake utagundua kwamba kuna sura ya umama fulani ishaanza kumwijia Nandy kwa sababu ya uzazi. Mimi naamini ni uzazi, hamna kitu kingine, kwa sababu kuna watu ambao wakiwa wazazi wananenepa sana, na wananenepa maybe kutokana na mabadiliko ya mwili kutokana na ile safari ya uzazi, lakini pia wengine ni kwa sababu ya milo ile ya kipindi cha uzazi inafanya wewe wanenepe kweli kweli. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine ambacho Nandy anaanza ku fall down. I think anahitaji mazoezi ya kutosha sana ili kuweza kurudi katika ule mwili ambao tulikuwa tumeuzoea jamani, au sio? Kitu kingine ambacho Zuchu anamzidi Nandy ni ujanja ujanja ule, unajua ujanja wa biashara ule.
Kama ambavyo unaelewa kwamba Zuchu yuko chini ya lebo ya WCB, na kama mnavyojua WCB ni watu wa kufanya biashara sana, yani wako tayari kufanya lolote ili biashara yao itoke, yani sawa sawa na watu wawili wanaouza vitumbua. So mmoja anaongeza thamani ya kitumbua chake kwa kuweka hiriki, mwingine anakuwa yuko nomo. Sasa Zuchu kwa sababu yuko chini ya Wasafi, basi amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha anaongeza thamani ya kazi yake. Yes, anaweza kuwa Zuchu ni moja kati ya watu ambao amfikii Nandy kwa kuimba, lakini kwenye suala la business But the good thing is Nandy yuko peke yake, mnajua. Nandy haja nani, yani hana ile management, hana mabosi kama ambavyo Zuchu anao. Kwa hiyo hiki anachokifanya Nandy anajitahidi sana, akiwa kama mtoto wa kike, akiwa kama mama, akiwa kama mke, akiwa kama mfanya biashara, na anaweza kumaintain haya yote. Basi Nandy anajitahidi kiukweli, kwa sababu kumbuka ana mtoto sasa hivi, anafanya hiki, anafanya kile. So ni mtu ambaye ana majukumu mengi. Kwa hiyo kufikiria vitu vyote hivi kwa wakati mmoja inakuwa ni miyeyusho kidogo, lakini nadhani ndio maana Zuchu hajataka kuingia katika mambo ya kifamilia mapema, hajataka kuingia kwenye mambo ya ndoa, kuzaa na nini mapema. Lakini Nandy ameona umri unazidi kumtupa mkono, akaamua zake kuingia kwenye ndoa na kupata mtoto, na kazi zinaendelea kama kawaida. Japo watu waliongea na nini kwamba ukizaa ama ukiolewa unapoteza mvuto. Kuna watu wanakuja kukuangalia kwa sababu hujaolewa. Sasa ukishaolewa watu wanaona mali ya watu hiyo, kwa hiyo inakuwa kama unapoteza mvuto. Nandy amewaprove wrong kwa kuwaonesha jinsi gani ambavyo anaweza akahit, anaweza akajaza shows japokuwa ameolewa tena anakwenda na mume wake kabisa. Yeah, lakini katika swala zima la business I say Wasafi wako vizuri, na ndio maana ukiangalia hata streams za wasanii wa kike hapa Bongo, Zuchu amekuwa akiongoza sana, kwa sababu wanajua wafanyeje, wapitie njia gani, wakamate vipi vichwa vya raia wa Kitanzania hasa hasa, kwa sababu Diamond Platnumz mara nyingi anajuaga wabongo wanataka nini, kwa hiyo anawafundisha hata wasanii wake. Unajua wabongo tena wanavyopendaga ushubwada, utoporo. Kwa hiyo sasa washajua kwamba bongo bila kiki hatutembei. Kwa hiyo wao wamekuwa wakifanya kiki mara kwa mara ili kuweza kumaintain business yao. Sometimes unaweza ukahisi labda kuna vitu vya ukweli wanavifanya, lakini ukweli ni kwamba wanafanya business, kitu ambacho Nandy amekuwa si mtu wa kiki yani. Yani wewe huwezi kumkuta Nandy anafanya kiki. So maybe anaona labda ni kujishushia heshima na nini, lakini hizo zote ni strategies za biashara ambazo hata Diamond msanii mkubwa sana hapa Bongo amekuwa akizifanya, na maybe zimekuwa zikimletea impact kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana hajaacha, kwa sababu ingekuwa haimlipi niko na uhakika kabisa kwamba Diamond Platnumz angeacha, kwa sababu Diamond si mtu wa kufanya vitu ambavyo havimlipi au havimuingizii hela. Lakini ukiona mpaka anaking'ang'ania kitu, anang'ang'ania kiki na nini, basi ujue tu kuna hela hapo ambayo inaingia. Yes, so hiyo ndio kitu ambacho Zuchu amemzidi mbali sana Nandy, ama vitu ambavyo amemzidi sana Nandy: branding, business, bwana, fashion na vitu vingine kama hivyo. So kila mmoja yuko vizuri kwa upande wake jamani. At the end of the day kila mmoja ana stay at her place na wanakaba mpaka penalty. Yani Nandy ana fan base yake ambayo inampenda the way alivyo, na Zuchu ana fan base yake ambayo inampenda the way alivyo, au sio eh? So guys, it is what it is, na mimi sina la ziada jamani. Endeleeni kusupport mziki mzuri wa watoto wa kike kutokea nchini Tanzania, Nandy pamoja na Zuchu ambao wanatuwakilisha vyema sana, wanapeperusha vizuri sana bendera zetu huko nchi za watu eh. Si mnajua Zuchu ndio ako na followers wengi zaidi Afrika hapo kwa upande wa wasanii wa kike eh? Yaani mpaka yule jaji wake Yemi Alade ambaye alikuwa anamjaji katika shindano la kuimba lile la Techno on the Stage hajamfikia. Can you imagine that? So anastahili pongezi Zuchu pamoja na crew nzima ya Wasafi kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana kuhakikisha mziki wa Tanzania unaenda mbele. At the end of the day ni mziki wa Tanzania ndio ambao unapeperushwa bendera. Yes. So kama ni mziki wa Tanzania basi haina budi kuweza kuwashika mkono wote wawili, yani Zuchu na Nandy, na kuwapeleka mbele zaidi. Tu push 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 push. Mnaona Nigeria wenzetu jinsi ambavyo wameenda mjini. Idris Elba ni Mnigeria na ni famous Marekani katika mambo ya maigizo na vitu kaa hizo, lakini ni Mnigeria. So Dunia inaweza kuwa inaifahamu Nigeria kutokana na baadhi ya wasanii wake ambao wako katika mataifa yaliyoendelea. So nadhani sisi pia tukipush katika swala zima la tasnia hii hapa ya entertainment, huenda nchi yetu nayo yenyewe ikawa popular na mwisho wa siku tukaweza kuingiza hela nyingi sana, pato la taifa likaongezeka kwa fedha za kigeni kutokana na sanaa. Sanaa inalipa nyie. Sanaa ni moja kati ya kiburudisho ama burudani ambayo inaweza ikamtoa mtu stress na vitu kama hivyo. So guys, sina la ziada, niacha niwaage. Bye bye.